Kwa hiyo hata leo Yesu angetokea hapa, tungemuuliza Yesu, unasemaje kuhusu kodi na matozo? Angesema ya Samia mpeni Samia na ya Mungu mpeni Mungu. Si chuja, ndio Biblia. Yesu alisema, tazameni hawa watoza ushuru ambao wenyewe mnawatuhumu na kuwashutumu wanawatangulia katika ufalme wa Mungu.
Unapinga kabisa kwamba wewe hujanunuliwa na serikali.
Kwa shilingi ngapi? Kwa shilingi ngapi? Hata Yesu pia alipata tuhuma kwamba yeye amenunuliwa na watoza ushuru. Sasa sikiza kwanza. Sasa sikiza kwanza. Wameshakunywa mikonyagi yao huko. Afu anaporopoka.
Na mtazamaji wa PTV Tanzania popote pale ulipo, bila shaka uko poa kabisa na unaendelea kuenjoy harakati zetu za PTV Tanzania ambazo tunazifanya. Ni wasaa mwingine ambao tumemtafuta mtumishi wa Mungu mzee wa upako wa kanisa la maombi na maombezi hapo Ubungo Kibangu jijini Dar es Salaam. Tuzungumze naye kidogo kwa sababu juzi kati alizungumza mambo ya tozo, lakini watu wengi waliweza kuna baadhi ya watu walimshambulia kweli kweli kwenye mitandao baada ya mtumishi wa Mungu mzee Upako kuzungumza mambo ya tozo. Wengine wanasema mzee Upako umechanganyikiwa. Watu wengi walizungumza maneno mengi sana. Hasa nipo na mzee Upako tuweze kuzungumza naye. Alipokeaje yale mambo ambayo watu walimkosoa? Mzee wangu, Bwana asifiwe.
Amina.
Habari ya hapa Kibangu?
Njema, habari za duniani huko?
Huko Mungu mwema, huko salama kabisa. Tumerudi kwako sisi kama PTV Tanzania tuzungumze na wewe kuhusu mambo ambayo ulizungumza kuhusu tozo. Watu wakakushambulia sana mtandaoni. Mzee wangu, labda umepokeaje au umejisikiaje baada ya kushambuliwa na watu mtandaoni baada ya kuzungumzia mambo ya tozo?
Nilisikia vizuri. Baada ya kushambuliwa nikaisikia vizuri sana. Sababu iliniongezea ufahamu, kuwafahamu watu zaidi. Kwamba kwa mitandao kuna watu wa aina gani. Kwa mimi nilisikia vizuri na nikafurahi kwa wale ambao walinishambulia kwamba wana uwezo mdogo wa kufikiri, ustaarabu kwao ni kitu hakipo. Na pia nikaanza kufikiri kwanza, nadhani hawa si watu wazima. Katika wale nishambulia wote nikifikiria sana, nadhani ni vijana ambao pengine miaka 30 kushuka chini.
Wale watu ambao walijitokeza na kukushambulia
ni vijana, watu miaka 28, 30, 30, 35 ni watoto. Miaka 40 ni watoto. Na hii ni kokoro. Inakokota mengi. Mitandao ni mikokoro, inakokota watu wenye busara, wapumbavu wamo kwenye mitandao, wasio na kazi wamo kwenye mitandao. Kwa mitandao kuna watu wameajiriwa na Mungu, wamo kwenye mitandao. Wengine shetani amewaajiri, wapo kwenye mitandao. Kwa hiyo tutakutana nao. Wale maadui zangu mimi wapo kwenye mitandao, maadui wa nchi yao wapo kwenye mitandao. Kuna mimi nilijua kwamba naongea jambo zito na kuongea mambo haya kwa akili nyepesi unaona si wakati wake, lakini kwa akili kubwa ulikuwa ni wakati sahihi. Kwa hiyo sijuti wala sijahuzunika, nimefurahi sana.
Mzee wangu, umepingwa sana, watu wamekushambulia, wengine wanasema kwamba mzee wetu sasa hivi umekuwa chawa wa serikali, chawa wa CCM. Mzee wangu, comment hizi ama maoni ya watu labda yamekuumiza kiasi gani hasa hasa?
Mimi wakati wote huwa siangalii nani amesema. Siishagi hapo. Naendaga mbele zaidi. Nani anasema na anasema nini? Kwanza naanza anasema nini, afu nani? Unasema nini afu nani? Nani baba yako alikuzaa huko mtaani? Mama yako alikuwa mtu aina gani? Si kule kwetu Iringa kule mtu akisema sio akakutukana, unauliza anakaa wapi? Ukisikia kitanzini sijui ndege za mwendo, miombo za hawa msio watu wa kitanzini, ndege za mwendo. Kuna mitaa walikuwa wanakaa wavuta bangi wengi kule kwetu Iringa kitanzini. Hautapata kijana amekulia Kihesa anaongea ujinga ujinga kule kwetu Iringa. Hautapata kijana amekaa Ngangilonga, Ilolesi kule, hata mitaa ya Ilala. Watoto wakorofi sana walikuwa kule. Kwa hiyo mitandao hii ni jalala, yani zoa zoa. Kwa hiyo mimi sio siyasema nani, kwa kuwa mimi nilisema Tozo, kodi, Biblia na Ukristo. Mwenye busara angebaki hapo, angejibu hapo kwamba mzee Upako unachosema sio Kristo wala sio Biblia. Umeelewa? Lakini wao ambao ni wavuta bangi wakaanza matusi, huyu mzee kazeeka, kanunuliwa. Yaani wanaongea vitu ambavyo yani mtu mstaarabu anayekwenda kanisani hawezi kusema. Na mimi nilikuwa siongei na hao machokora, nilikuwa naongea na wanaokwenda kanisani, wanaosali, wanakwenda kanisani, wana padri wao. Mtu ambaye ana padri wake, ana paroko wake, hawezi kusema yale aliyosema. Mtu ambaye ana mchungaji wake, kuna ambaye anasali, anasali Lutheran, anasali Anglican, anasali Catholic, anasali kwa Kakobe, anasali kwa Mwingila, anasali Pentecost, EAGT, ana kanisa lake, hawatajibu vile. Kwa hiyo uliona hao wanaonijibu ni machokora. Biblia inaitwa mabarazuri. Biblia inawaita mabarazuri. Yaani mabarazuri ni watu wa ovyo. Anasema lile jambo likaenda kwa mabarazuri. Mabarazuri ni watu wana maamuzi ya ovyo. Huwa wanasema bila kufikiri. Biblia hii, Biblia kubwa. Biblia ina hekima ya ajabu sana. Wanasema bila kufikiri.
Kwa waliokutukana au maana yake sasa tuseme wamekurupuka, lakini pia mabarazuri.
Mabarazuri. Kibiblia wanaitwa mabarazuri. Kenya wanaitwa machokora. Mabarazuri. Yaani ni watu wa ovyo. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume mabarazuri hivi. Kitabu cha Waamuzi wanataja mabarazuri. Mabarazuri wa mjini, yani mabarazuri ni watu mahayawani fulani, wanawehu fulani. Mtu yeyote anayekwenda kanisani Jumapili, anakwenda kusali, ni mwanafunzi wa Maji White wa Sabato, angenijibu kibibilia. Kwa mzee wako, hapana mchungaji, Biblia haisemi hivyo kuhusu kodi wala ushuru wala tozo. Umeelewa? Sasa mimi naongea habari za bahari, wewe unanijibu unasema habari ya miti. Mimi naongea bahari. Hoja hapa ni kodi na tozo kwa mujibu wa Biblia na Ukristo. Biblia na Ukristo. Kwa wenye busara wote, wacha Mungu, wachungaji, maaskofu, waumini wa makanisa yote, waumini. Maana kuna wasindikizaji makanisani. Wale ambao wanasali kila Christmas. Wanasali siku ndugu yake amekufa ndo kanisani kwenye msiba. Aje kanya kanisa hata ana miaka hata 30, hajui hata kanisa anafanyaje. Yeye na kanisa ni kama kituo cha polisi. Hao nilitegemea watajibu ujinga. Lakini wanaosali kanisani hakuna hata moja aliyenijibu. Sana sana wamekaa kimya. Kwa sababu ilikuwa ni hoja ya ubaba mchungaji, hoja ya waskofu, ni hoja ya wanazuoni wote duniani. Hakuna mwanazuoni wote, sio Tanzania, duniani atakayekataa ile ambayo nilisema.
Kwa mzee unapinga kabisa kwamba wewe hujanunuliwa na serikali.
Kwa shilingi ngapi?
Na ndio wanavyosema mtandaoni kwa mzee umenunuliwa, mzee umepewa chochote.
Sasa sikiza kwanza. Mimi siogopi ujinga. Mimi siogopi ujinga. Mimi labda nyinyi mlikuwa hapo, mimi serikali hii ndio imenisomesha mimi. Kama kununua ilinunua siku nyingi. Serikali hii wakati wa Kambarage mimi ndio nimesoma. Serikali hii ndio ilinifundisha kuhusu nchi. Unaelewa? Kama kununua basi ilinunua miaka mingi. Mimi ndio sio ambao tulisoma bure, tulikuwa tunakula buruga kwenye shule kule, tunasoma kule kwetu. Serikali hii ndio ilinifundisha mimi kwenda mambo ya chipukizi, nidhamu, heshimu, kuheshimu wakubwa, kupenda nchi yako. Kama kununua basi ni tendo la kihistoria ambayo siwezi kulifuta. Siwezi kulifuta. Lakini kwa maana mimi gharama yangu ni damu ya Yesu tu. Aliyeweza kununua mimi ni Mungu tu, tena kwa damu ya Yesu. Lakini mimi siwezi kununuliwa. Mimi utanunua kwa gharama kwa hela gani? Kwa hela gani utanunua? Kwanza siwezi kukubali. Siwezi kusaliti utu wangu na heshima yangu kwa ajili ya mkate, kwa ajili ya dengu. Esau ndio aliuza uzao wa kwanza kwa ajili ya dengu. Siwezi mimi kusaliti utu wangu na heshima yangu na imani yangu ya Kristo kwa sababu ya mapato ya kupita. Maandiko yanasema itakufaidi nini ukapata hasara nafsi yako mwenyewe? Ukaupata ulimwengu wote lakini ukapata hasara nafsi yako mwenyewe. Unaelewa? Kwa hiyo mimi nasema kwa sauti kubwa, anayejua nimenunuliwa atoe ushahidi. Si atoe ushahidi.
Athibitishe.
Athibitishe, toa ushahidi wa umenunuliwa 1, 2, 3. Atoe ushahidi. Atoe ushahidi.
Lakini Lakini pia watu wakazidi kuzungumza maneno mengi sana kwamba mzee siku hizi unamzungumzia sana mama yetu aliyoko madarakani, Mama Samia, unamzungumzia sana ama unataka ujiko. Yaani ni mambo mengi ambayo yanazungumzwa kuhusu kauli hii uliyozungumza kuhusu tozo.
Wananionea tu. Wananionea tu. Na wewe unamzungumzia kivipi? Wewe kuna mtu ambaye amzungumzii Samia? Si rais wa nchi. Rais wa nchi. Rais wa nchi ndio sura ya nchi. Rais wa nchi sio jambo ndogo. Ndio ameshika uhai wetu, hatima yetu katika ulimwengu wa dunia wa sisi wanadamu. Ameshika Samia. Samia ndio anajua kesho yetu. Wote unamtaka humtaki. Ndio anajua, ndio anapanga kesho yetu itakuwaje. Sasa mtu kama utaacha kumzungumzia kesho yetu itakuwaje, anajua Samia. Na anaweza kuamua iwe nzuri au iwe mbaya. Sisi wote hapa, wote hata wasiomtaka, nategemea maamuzi ya rais. Atakachosema yeye, mpaka uje kusema sijui haya Samia sijui hayafai, Yesu amerudi. Kwa muda huu ambaye yuko madarakani. Rais wa nchi kitu kingine ndio sura ya nchi. Kwa wakati mmoja nilisema rais wa nchi ndio mishipa ya damu ya nchi. Wakasema kabla hajawa rais wa kwanza habari ile marehemu mwenda zake John. Nilisema hivyo wakati wanasema kama hayupo. Mimi siongelee John, nazungumzia urais. Mtu akiwa rais hata ukiwa wewe pale pale unageuka wewe mishipa ya damu ya nchi. Ili mwili utembee unahitaji mishipa ya damu. Ndio mwili unatembea kutoka kwenye moyo. Huyu ndio rais sasa, ndio mishipa ya damu. Hata kesho akiwa huyu, akiwa rais bado tutamuita ni mishipa ya damu ya nchi. Sasa hivi mishipa ya damu ya nchi ni Samia. Kwa hiyo kana nazungumzia sasa ndio mkuu wa nchi. Ndio mkuu wa nchi. Hey.
Nakumbuka kuna, unajua watu wanazidi kutoa maoni. Watu ni wengi sana ambao wanakupinga sana mtumishi wa Mungu Mzee wa Upako. Bwana Mzee wa Upako bwana, labda hivi unataka cheo chochote?
Cheo cha nini?
Cheo uwe mwanasiasa ama kiongozi yoyote wa serikali.
Sasa unajua kitu moja, hilo swali watu wewe. Hilo swali hilo gumu kulijibu kwa sasa hivi. Sasa nisema tu sio kweli. Sababu kuna mchungaji mwenzangu mmoja alisema mimi sitaki ubunge. Kwa nini kaza sasa ndio kwa nini? Si watu wasubiri tu. Waje kuniuliza siku niko bunge. Lakini mimi nasema mimi ni chief. Mimi ni chief kabisa wa Wanyakyusa. Chifu wa kabila la Wanyakyusa. Natoka ukoo wa kichifu naitwa Chifu Mwasanduwe Mwantembe. Baba yangu alikuwa ni Fumo anaitwa Benyange Mwakatapa. Miongoni mwa tabia za sisi Wanyakyusa ni kusema uongo. Fanya uchunguzi. Mnyakyusa kama kitu hataki, hataki, hata uwe nani. Mnyakyusa sio muongo hata kidogo. Zaidi sana mimi ni chifu. Miongoni mwa miko ya uchifu ni kusema uongo kwa watu wanaokuamini, unaoiamini. Sababu chifu anaenda mila na desturi za kabila anayotoka na jamii anayotoka. Miongoni mwa katika mila zetu sisi ni kukataa uongo. Sasa ukichanganya pia mimi ni askofu, tena askofu kweli kweli, sio askofu tu, mimi askofu hasa. Nina miaka 40. Ukizungumzia viongozi wa dini wa Kikristo waliodumu kwa miaka mingi, ni mimi miongoni mwao. Hutaacha kumtaja Mzee wa Upako. Nimefanya kazi ya uchungaji miaka 40 hapa Ubungo na miaka 30 hapa. Kanisa hili ndio 30. Kwa jamii inanifahamu kwamba Chifu Mwantembe Mzee wa Upako akisema neno lake hajui kusema ndio, hajui kusema hapana. Ndio yake ni ndio tu, hapana yake ni hapana yake tu. Hapana yake ni hapana na ndio yake ni ndio. Sijai kuwa na sura mbili hata siku moja tangu utoto wangu. Sivyo ambavyo babangu alinifundisha. Na bahati nzuri babangu alikuwa ndio miongoni mwa wazee waaminifu wenye hela Iringa mjini, mwenye marafiki. Ukifika Iringa mjini watu waishi miaka 80 kushuka chini. Baba yangu alikuwa ndio miongoni mwa wazee wa Kinyakyusa wenye hela, kina Matebela, kina Mwakingwe, kina nani, matajiri wa Iringa wale. Babangu. Nini? Kwa sababu babangu alikuwa mkweli. Babangu ndio amejenga kiwanda cha Sao Hill, msafirishaji wa bidhaa zote za miaka ile ya 77. Alikuwa ni babangu Anton Thomas. Papai hoi.
Kwa hiyo kusema si MZEE wa UPAKO anaweza kubadilika, anataka ubunge. Ubunge wa nini? Mimi kama ningetaka ubunge ningeingia bunge la Afrika Mashariki. Umeelewa? Mimi nilikuwa karibu sana na Jakaya. Sana katika viongozi wa dini ambao Jakaya alikuwa anawaheshimu watu wake wa karibu. Najua tuko wengi, lakini mimi nilikuwa miongoni mwa hao. Alikuwa Jakaya anza kunipigia simu tukazungumza. Umeelewa? Hata hii barabara hii itoka Riverside mpaka kanisani, mchakato huu alianza Jakaya. Akamwambia Meck Sadiki mpelekee MZEE wa UPAKO barabara. Na mmea yule sema kisheni msikize MZEE wa UPAKO barabara yake. Yeye Jakaya ndo alimwagiza Magufuli kwamba naye akiwa waziri wa ujenzi kaangalia barabara ya MZEE wa UPAKO. John ananipigia simu anasema niliachiwa maagizo na mstaafu kuhusu barabara yako, mimi nitakujengea. Sasa wakati ule wa Kikwete ndio ningetaka ubunge bunge lile maalum, nani mzee mmoja mwenyekiti wa chama moja mwandamizi katika chama chao alikuja kwangu hapa kunidadisi, MZEE wa UPAKO unaonaje kuhusu mambo ya bunge la katiba? Nikasema hapana, mimi siwezi mambo hayo. Nitapoteza mwelekeo, mimi ni mchungaji mpaka siku mnakufa. Sasa nimefanya kazi ya uchungaji miaka mingi, siwezi kuyumba yumba mara sijui ya mimi sitaki ujinga huo. Sio ujinga samani, lakini sitaki. Mimi nabaki kwenye wito wangu basi.
Labda kwa faida ya watazamaji, kuna siri gani ambayo imejificha sisi ambayo hatuijui? Kwa sababu wakati wa Jakaya MZEE wa UPAKO ulikuwa unaheshimika sana mpaka na Jakaya Kikwete, akaja hayati Magufuli, MZEE wa UPAKO ulikuwa unaheshimika sana, unaitwa Ikulu sehemu mbalimbali. Hayati Magufuli alikuwa anakuita, lakini sasa hivi tunaona Mama Samia naye anakutumia sana kwenye ziara zake muda mwingi na alikuwa Ikulu sehemu mbalimbali. Kuna siri gani ambayo imejificha hapa? Uhusiano wako umekuwa mkubwa sana na serikali.
Kwanza mimi Jakaya tulifahamiana naye mwaka 92 akiwa waziri wa nishati na madini. Alikuja kule kwetu Mbeya mwaka ile kuzindua umeme. Alikuja, alikuwa umeme unazinduliwa, anazindua makamu wa rais wakati mzee John Malecela. Kwa hiyo akawa ndio mwenyeji wa makamu wa rais mzee John Malecela. Kwa akawahi mapema. Kwa akakosa company pale kijijini pale kwetu pale Kandete. Katibu kata akamleta nyumbani pale kwa baba. Akamwambia MZEE wa UPAKO anakuja waziri wa nishati na madini. Yeye ananiandaa kisaikolojia. Nikashangaa waziri. Ghafla nikamwona ndio baba Jakaya. Basi Jakaya nadhani ilikuwa ni Mungu. Alifurahi kuniona, tukazungumza maswali mawili matatu. Yaani ndio huyo Jakaya ni Mungu anaungwana hivi. Basi karibu Dar es Salaam, Dar es Salaam, karibu Dar es Salaam. Kidogo tukasikia ving'ora vinapiga ngerenge, ndio makamu wa rais anakuja na waziri mkuu. Jakaya akaniaga, basi akaenda kwenye mambo yake. Sasa nipo Dar es Salaam, ndio hiyo mambo ya ile miaka ile akiwa waziri wa mambo ya nje nadhani, baadaye akawa ndio rais wa nchi. Basi mambo ya Mungu najua tena, mambo ya Mungu duniani watu ndio tukawa Jakaya kwa hiyo mpaka akawa rais yeye basi. Lakini sio kwamba kuna sijui sisi ni sisi wa Tanzania, yani sisi ni ndugu. Kwa hiyo rahisi kufahamiana. Sasa tunaishi pamoja. Naishi nyumba ile moja inaitwa Tanzania. Kwa rahisi kuwa jirani. Kwa hakuna chochote ambacho pengine ni cha ziada zaidi ya kusema ni ule undugu wa Tanzania. Ndio wanafanya pengine wakati mwingine kina John, kina Jakaya. Na sio sana kwamba tuna marafiki sana. Unajua watu wakubwa. Lakini sio sana, mimi sio rafiki yao sana sababu sio intiki yangu wale. Kwa sababu wenyewe ni wanasiasa, mimi mchungaji, kwa hiyo ngumu kukutana. Kina Jakaya, kina nani, kina Magufuli, yeye mtu wa Mwanza, mimi mtu wa Iringa, nakutanaje? Jakaya mtu wa Bagamoyo, mimi mtu wa Mbinga. Lakini ngumu. Lakini kwa sababu ile undugu wa Tanzania, basi angalau kwa uchache. Sio sana kwamba kuna ukaribu sana. Ile kufahamiana kama watu wa nchi moja. Hakuna lolote ambalo lipo.
Baada ya huu mzozo wa tozo, tunafahamu kabisa kwamba Tanzania watumishi wa Mungu ni wengi sana, maaskofu, manabii, lakini hatujaona mtumishi mwingine akizungumza mambo ya tozo. Umekuwa ni wewe MZEE wa UPAKO ndio umezungumza sana mambo ya tozo, kwamba tozo lazima mtu atozwe. Unadhani kwa nini watumishi wengine hawajazungumza masuala ya tozo wala kuhimiza watu wakubali tozo? Umesimama wewe MZEE wa UPAKO ndio umezungumza.
Wewe una hekima. Usione mazami ambayo nimepata. Wanaogopa hayo. Umeona zama hiyo, zama ile nishukia. Na mimi nilijua hayo naongea ya ndio shushua mawe, lakini nilijua mapema na nikamwambia familia yangu, naongea na ndugu zangu wa Tanzania kitu ambacho najua hawakitaki.
Lakini mimi nazungumza kwa sababu ndio ukweli na ndio Mungu anavyotaka hivyo. Mimi ni mtumishi wa Mungu na hii ni nchi yangu. Ndipo nikasema nazungumza na Wakristo ambao wanajua Biblia, ambao wanasali kanisani. Msishiriki kwa Kristo dhambi ya kuigomea nchi yenu. Msishiriki. Musa anasema msikae kwenye kambi ya Kora. Anawaambia Wayahudi, ondokeni kwenye kambi ya Kora. Kwa maana kuna kutenda dhambi na kuna kukubaliana na anayetenda dhambi. Kuna kutenda kosa na kuna kukubaliana. Hata kukubaliana tu na mtu anayetenda kosa, maana umeshiriki. Ni makosa kunyamaza kimya wakati mwingine anakosea, afu ukanyamaza kimya na unafanya kosa lingine la kukaa kimya wakati alikupasa kusema. Maandiko yanasema, Biblia inasema mkimwacha mtu anayetenda dhambi bila kumuonya, damu yake ndaitaka mikononi mwako. Umeelewa? Mimi nimesoma katika Biblia, Israeli ilianguka. Ndio kilichonisukuma. Israeli ilianguka, nchi iliparaganyika kwa sababu ya kodi. Watu walipoteza imani kwa nchi yao kwa sababu ya kodi. Watu walipoteza imani kwa nchi yao, maana hata usalama wa nchi, utulivu wa nchi, kesho ya nchi yetu haitakuwa nzuri. Na hatuwezi kupoteza imani ya nchi katika mambo ambayo lipo lina ukweli na lazima litendeke. Hatuwezi. Hakuna nchi duniani ambayo inaendeshwa bila kodi. Kodi, ushuru, tozo ni maneno ya Mungu Baba. Hakuna mahali Mungu amepinga kodi. Zaidi sana ameagiza kodi na sadaka na matoleo. Hiyo mnaita sadaka, mnaita zaka, mnaita matoleo. Ni lugha tu, lakini ni fedha mpendwa. Kumbuka Torati 14 ni fedha. Kama kuna miko ambayo Mungu katika Biblia ameandika ni watu kwenda nyumbani kwa Bwana katika mambo hayo, mikono mitupu. Na Mungu ndio muasisi uendeshaji wa nchi yote duniani. Mungu ndio aliasisi na namna ya kuendesha nchi Mungu aliweka. Akasema mkiwa na viongozi mara wafalme, kitabu cha Samueli wa kwanza, miongoni mwa kazi za wafalme ni kutoza kodi ili kuendesha nchi. Umeelewa? Ni kutoza kodi, ita kodi, ita ushuru, ita tozo, ita sadaka, lakini ni kutoa.
Lakini marehemu Magufuli alisema kwamba nchi ina hela, nchi ina pesa, inaweza ikajiendesha yenyewe. Nadhani kwa nini marehemu Magufuli ama hayati Magufuli hakuzungumza haya mambo ya tozo ama hakuweka mambo ya tozo? Alisema kwamba nchi ina hela, inajiendesha yenyewe, ndio maana amejenga madaraja bila tozo, amejenga miundombinu mbalimbali marehemu Magufuli bila tozo.
Sasa mimi sitaki niseme yote kuhusu Magufuli, sio aijenga barabara bila tozo, sio nini, kwa nini Magufuli? Wanasema wahenga kila mtume na kitabu chake. Sio lazima Magufuli afuate mambo ambayo Jakaya alifuata. Kwa mfano, John alikuja na vitambulisho vya machinga. Nani alikuwa hana? Nani yule? Mwalimu Nyerere alikuja na utaifishaji. Mwinyi akaja na ubinafsishaji. Umeelewa? Umeelewa? Kambarage alikuja na azimio la Arusha. Mwinyi akaja na azimio la Zanzibar. Kwa nini Samia tuseme ang'ang'anie ya John yote? Mkapa alikuta kuna michezo mashuleni akafuta. Jakaya akaja akarudisha. Kadhalika na kadhalika na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Tunasema wakati wote tunabeba mazuri ya Nyerere. Hapo tunaangalia kama atatufaa kwa mazingira ya sasa. Mwalimu alikuta vyama vingi vya nchi akafuta kawa kimoja. Baadaye akasema hapana, turudi katika vyama vingi. Hiyo ndio hiyo hoja alisimamia. Tunakwenda kule mbali zaidi, tunakutana na mambo ya kodi ya kichwa. Mwalimu mwenyewe alikuwa kodi ya kichwa, baadaye akafuta Kambarage. Baadaye akakaa tena huyu sasa rais Jaka huyo mzee na sababu alikaa madarakani miaka mingi. Mzee wetu naye mheshimiwa marehemu baba yetu wa taifa akasema hapana, kodi ya kichwa rudi. Basi iondoke. Baadaye kina Mkapa wakaja na takrima. Akasema si nini ile takrima. Jakaya akaja na serikali yake na watu wake wakafuta. Kwa nini kwa Samia awamu ya sita akifanya mambo hayo yule akufanya anasema mbona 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 mbona. Kila ndio Injili ya Yesu. Yesu alikuja na Injili.
Musa alikuja na Torati, Daudi mfalme alikuja na Zaburi, na Yesu akasema sikuja kutangua yale ya zamani ila kutimiliza. Kwa hata Samia hatangui. Ingekuwa akukuta tozo, kakuta tozo kafuta sasa, Mheshimiwa Rais, kwa nini unafuta tozo itusaidia? Na kimsingi Magufuli alikuwa anazungumzia nchi tajiri kwa maana ya rasilimali, madini yetu, tutafsiri rasilimali zetu hizi ndio ziwe majibu ya nchi yetu. Lakini bado taifa letu ni taifa maskini, ila lina rasilimali nyingi. Tukiwa waaminifu kwenye mikataba na kwa nchi yetu, waaminifu moyoni kwenye mikataba kadhaa, rasilimali tulizonazo zinaweza kusaidia. Lakini hiyo ni safari ambayo inaweza kuchukua hata miaka 50 kuiondoa Tanzania katika umaskini, sio kufumba na kufumbua. Hizo nchi kubwa ambazo wanazifananisha sijui wapi wapi wapi, zimechukua miaka, na kila kitu kina mambo ya dunia. Singapore walikuwa kama sisi tu, China kama sisi. Wewe huwezi kufanyisha mambo mengine. Huwezi kufanyisha mambo mengine. Wewe tuseme tu kwamba kila mtume na kitabu chake. Tunachoangalia, je, maamuzi hayo ya sasa ya serikali ya awamu ya sita yana maslahi kwa nchi? Full stop.
Kwenye kitabu cha tozo sasa.
Kizidi tozo, kwani tozo msamiati wa tozo umeanza baada ya Samia? Tozo si ipo miaka yote. Tozo ipo miaka yote.
Moja likome ndasema MZEE wa UPAKO unajiweka hatarini sana, maisha yako unajiweka hatarini sana kwa sababu kushambuliwa ni kwingi sana mzee wangu. Umejipangaje kwa haya mambo ambayo umezungumza na unashambuliwa sana?
Kwa hiyo mitandao sio nimesema hayo si mambo mazuri, mimi najua mimi. Maandiko yanasema usimjibu mjinga. Mjinga mpe kamba ndefu. Ukimjibu mjinga, maandiko yanasema unakuwa mjinga ambaye. Usimjibu mpumbavu, sawa na upumbavu wake mtafanana naye. Anasema Selemani kitabu cha Misali. Ukimjibu mpumbavu sawa na upumbavu wake utafanana naye. Zamani mzee mmoja ni mjomba wangu anaitwa Mamfupi, alikuwa mbunge pale Mbeya mjini. Alikuwa na mfano wake mmoja. Ukimkuta kichaa, wewe mtu mzima umeenda kuoga mtoni, umevua nguo zako pale, unaoga unaoga unaoga. Anakuja mweu, anachukua nguo zako anakimbia nazo. Afu unaweza kumfukuza, huyo nani anakuwa mweu yule au wewe? Unaonekana mweu wewe. Wewe ungemwacha ukitaka kujistiri mahali basi. Sasa mimi sasa kujibu. Wangejibu hoja kwa MZEE wa UPAKO, Biblia isemi hivyo ningeelewa. Sasa mimi naongea habari za tozo na Biblia. Wewe unaweza kusema mambo sijui maisha yangu binafsi, sijui umenunuliwa, sijui mwizi tu wewe. Na mengine wanaongea hao mimi siwezi kuwajibu wala wanibabaishi. Alafu mimi nina kauli moja. Nasema watashindana lakini watashinda. Hiyo kauli sikuokota. Wewe jaribu kushindana na mimi tu kama utashinda. Subutu yako. Jaribu tu, nakupa wakati tu. Subutu yako. Mimi ni nyani nilizekea porini. Nimeketa nimekuwa mishale mingi. Kwa hiyo unaonishambulia mimi hao wanajidanganya bure. Wangelijibu hoja hapo mimi ningesema ndio. Lakini hiyo anasema tu kwenye mitandao. Wala serikali isiogope wala isifadhaike. Kwa sababu katika mambo haya, katika mambo ya nchi, mambo ya watu wengi. Na mimi swala jana kwanza wanaosema sema tozo tozo ni ambao hawalipi.
Wanalalamika hao.
Ambao hawatoi. Wale wanatoa walalamiki. Kwa mfano mimi na hata kwenye makanisani huko maaskofu wanajua wale msikia sadaka zimekuwa nyingi ni wale ambao hawatoi. Si sadaka zetu, ile sadaka magari MZEE wa UPAKO sadaka zetu, hawatoaji. Wale ambao ni watoaji wa sadaka wale hawasemagi. Hawasemi, kwa sababu kutoa kwa ajili ya nchi au kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mungu anasema mtu awe na sifa. Cha kwanza anasema Musa, utachukua sadaka kwa Waisraeli, wawe na moyo wa kupenda, tena watoe kwa hiari yao, tena kwa hekima. Anasema Musa kitabu cha Torati. Kupenda. Mtu akipenda nchi yake atalipa kodi, atatoa tozo. Mapenzi ya watu wengi au wachache hao wa kimitandao mbarazuri hawa hawana mapenzi na nchi hii. Mwenye mapenzi ya nchi hii hawezi kusita. Mtajadiliana na serikali kiwango cha tozo na mazingira ya kutoa, lakini utoaji wa tozo na kodi hakuna mjadala. Hata Amerika, nchi tajiri, wanatoa kodi.
Tozo sio na nini. Hata Uingereza huko, hata nchi ambazo zina rasilimali kama za mafuta, Saudi Arabia, wapi huko wanatoa. Labda kiwango cha kutoa makodi kitapungua kadri nchi inajiimarisha kiuchumi. Ndio maana serikali hata hii ya awamu ya sita inapambana na utalii ili kuongeza mapato ya nchi. Mapato ya nchi yakiongezeka, kodi zinaweza kupungua. Inapambana kuhakikisha kilimo kinakuwa kinaenda juu, ili tupeleke mazao mengi huko nje ya kibiashara, pengine pamba, korosho. Inapambana kuhakikisha pengine tunafaidika na madini tulionayo. Kadri ambapo nchi inazidi kupanda kuingiza fedha nyingi toka za mambo haya, ndio kodi zinapungua. Unaona? Lakini bado nchi yetu bado changa. Kwa angalau kila Mtanzania achangie maendeleo ya nchi yake. Ni kibibilia, ni Ukristo. Na wakati wote hata watu wa serikali wasiogope. Hakuna mahali ya kodi haijai kuwa mgogoro. Kama dhamira wa Tanzania kulipa kodi haipo, hata ukipunguza kodi watasema tu. Labda tu ni kutumia hekima kubwa. Unajua binadamu kama wazunguki huwezi kuwaongoza. Lazima unawazunguka. Unaweza kutoza kodi tozo nyingi, lakini umeweka kwenye neno moja. Labda ile Watanzania wanaona tozo nyingi, unawaambia EWURA, sijui nini. Nini nyingine? Kuna EWURA, kuna kodi tozo sijui wapi wapi sijui. Kuna tozo ziko sijui za EWURA, sijui tozo. Wenyewe wangecheka wangechukua, wangeweka haya yote kwenye neno moja.
Mwisho moja.
Moja tu. Afu wenyewe kule serikali ndio wagawane. Wao ndio wagawane. Si kuna si TCRA, si yani kibao. Sasa majina hayo ndio kisaikolojia anawachanganya. Oh, au tozo, uwe tozo, wala tozo nyingi. Neno moja tu, tozo. Basi wenyewe serikali kule wanajipanga. Wewe bwana, wewe EWURA shilingi 10 yako hii. Wewe TCRA sijui nani sijui nini shilingi 2 yako hii. Wewe sijui huduma ya ruku shilingi 2 yako hii. Basi ili wananchi hawa mambumbu si kama sisi maskini ya Mungu. Elimu yenyewe ndio hivyo. Ukiwa tu matozo 10 watu waangalie kiwango. Mimi hapa nimelipa tozo sasa hivi. Nimempa mtu hela. Nimempa kijana mmoja hapa hela.
Tumia.
Nimemtumia. Nimetuma hii. Bwana mtumie hela nyingi kidogo. Imethibitishwa tarehe 7 mwezi wa 9 saa 4. Pokea kiasi cha shilingi hiyo. Umesikia bwana? Yaani milioni 1 kutoka kwa namba hii. Huyu bwana ni wakala. Jumla ya ada T shilingi 1 hii M-Pesa. Ada shilingi 8 hiyo hiyo, si hata sijui. Tozo serikali 3 3 hii. Sasa mtu anaona milolongo mingi. Kwa hiyo nyingi. Kumbe hapa nimelipa shilingi ngapi? Si shilingi 1500, si shilingi Kodi.
Kodi. Lakini ina mgawanyiko.
Jumla iko hiyo. 1000 ngapi?
1551.
551. Ada ya M-Pesa shilingi ngapi?
8, shilingi 8. 8,000.
Shilingi hapana, shilingi hii 1000. Hii 15,000 itakuwa.
Hii 1551.
Tozo serikali
Tozo serikali
ti shilingi 3000 sijui na shilingi ngapi? Sasa haya majumuisho hayo ndio watu tunachanganyikiwa. Hii serikali kumbe hapa wangeweka tu neno moja tu tozo basi, wasituandikie mengi, inaonekana kama matozo nchini, matozo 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 matozo. Umesikia bana? Sasa hii ni saikolojia, ndio namna ya kuishi na watu. Unajali hisia za watu, unawasoma, sema hawa nikiingilia mlango huu hawatanielewa, nipitie mlango huu. Umeelewa mpaka hapo? Ndio maana nasema elimu. Elimu. Na hiyo umesema MZEE wa UPAKO, mbona viongozi wengine wa dini hawajasema? Watasema sasa. Maana kila jambo kuna mtu anaanza. Sasa mimi nimepata neema, nimeanza. Mimi nafahamu wachungaji wengi wa Tanzania wanapenda nchi yao, maaskofu wengi wanapenda nchi yao. Hata mashehe wapo wanapenda nchi yao. Maimamu wako wanapenda nchi yao. Watasema kama mababa. Kama mababa wazee wa taifa lao, au ndio wazee wetu. Watasema. Najua watasema tu. Najua.
Sawa, mtumishi wa Mungu MZEE wa UPAKO, tumezungumza vitu vingi sana kuhusu tozo. Ningependa uzungumze neno moja tu la kuwapa matumaini wa Tanzania wote kuhusu tozo.
Mimi uzuri wake mkubwa kabisa kabisa ni kwamba wanasema chachu kidogo uchachua donge zima.
Kidogo kuchachua donge zima. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wakati anakabidhiwa madaraka ya nchi hii, neno moja kubwa alilisema, siwezi kulisahau. Alisema sasa ni wakati wa sisi kushikamana, kutembea pamoja. Neno kubwa alisema Mheshimiwa Rais, Watanzania tusiache kushikamana kwa mambo ambayo yanazungumzika. Watanzania tusiache kushikamana katika mambo ambayo yanazungumzika. Hiyo ndio Biblia. Tusifanye kama hili jambo ni kubwa sana ambalo linazungumzika, linajadilika. Linajadilika. Tusiwavunje moyo viongozi wetu kwa mambo ambayo yanazungumzika. Mawaziri wetu, makatibu wakuu, rais wetu. Hali tunajua kutoa kodi na tozo ni lazima. Kwa tuzungumze tunatoa kodi kivipi. Tupeleke ushauri kwa serikali tukiwa na nia njema, upendo kwa nchi yetu. Viongozi wetu ni ndugu zetu, ni wajomba zetu, wadogo zetu, kaka zetu, baba zetu, mama zetu, dada zetu. Sisi ndugu zao watatusikiliza wakijua tunazungumza hayo kwa nia njema.
Sana mzee.
Tukianza kuzungumza kwa ukali, kwa kushambuliana, unafaa juu chini upate hoja kubomoa tu, kubomoa tu, kubomoa tu, kubomoa tu. Alafu mbaya zaidi utoe jibu. Sema jambo hili hapana, alafu toa mbadala. Na ule mbadala wenzako wauchuje, waone mbadala utatusaidia. Wote hapa tupo kwa ajili ya kujenga taifa letu. Kujenga taifa. Manunguniko si mazuri. Manunguniko humleta shetani. Manunguniko humleta ibilisi. Manunguniko yanavunja moyo. Hata kama mchungaji, kama askofu, unaongoza watu ambao wanaonekana hawana imani na wewe, wananungunika, haileti afya katika uongozi wako. Uongozi wako unakuwa na afya unapojua wenzangu wako na mimi. Kwa hiyo narudia tena kauli ambayo alisema kiongozi wetu. Na mimi MZEE wa UPAKO, wanasema wanakushambulia.
Wanakushambulia sana mtandaoni.
Sio wote. Wako wanaoniunga mkono. Machifu wenzangu wananiunga mkono. Wachungaji wenzangu wananiunga mkono. Na mimi naongea na wachungaji wengi tu na maaskofu wengi tu. Kwanza wananipongeza, wanasema bana MZEE wa UPAKO wewe umejaliwa hekima bana. Wewe una macho unaona bana. Wale wote wananiunga mkono. 90% wachungaji wenzangu makanisa mbalimbali na maaskofu wananiunga mkono sana kwamba una macho, umesema huo ndio ubaba. Huo ndio moyo wa mtumishi wa Mungu. Hao wanaosemao Mungu anisamehe, na mashaka wanavuta bangi au wanakunywa gongo au wanakunywa makonyagi.
Kukosoa.
Wanakunywa konyagi walevi, wameshakunywa mikonyagi yao huko. Afu wanakunywa mikonyagi hiyo. Unajua ushakuwa unakunywa mikonyagi, kubaki saa akili inakuwa mbovu. Walevi. Zinaongea pombe hizo. Pombe. Pombe. Sasa mtu ukiongea na mlevi unakuwa mlevi kama yeye. Unamchana naye. Sasa kama maaskofu wamenipa mkono wa shirika. Jumapili mimi nimesema kwenye sehemu nao niko kwenda kuhubiri. Watu wote wamesimama kunipigia makofi. Kwa sababu Mwalimu Yesu Kristo ndio alimaliza mjadala kuhusu kodi na matozo. Walikwenda watu kumtega maswali. Alafu watu hawajajua tu. Hata Yesu pia alipata tuhuma kwamba yeye amenunuliwa na watoza ushuru. Sasa Yesu sio mwana wa Mungu. Anakaa na watoza ushuru, anakaa na watoza makodi. Huyu Yesu huyu, Yesu huyu. Mnaelewa mpaka hapo? Mnaelewa mpaka hapo? Lakini mwalimu akawaambia, tazameni watoza ushuru ambao mnawashutumu na kuwalaumu, wanawatangulia kwenye ufalme wa Mungu. Yesu alisema, tazameni hawa watoza ushuru ambao wenyewe mnawatuhumu na kuwashutumu, wanawatangulia katika ufalme wa Mungu. Umesikia bana? Yesu hakuwa na nyumba yoyote, alikuwa na nyumba ya kuhani wala alikuwa kwa Lazaro mtoza ushuru. Mtoza ushuru. Mtoza ushuru mpaka akatubu akasema, mimi yale kuna vitu nilikuwa nachukua fedha ambazo sio ya serikali nilitumia na urudishia niliyodhulumu. Yesu alikuwa rafiki na watoza ushuru. Nasikiliza. Mwalimu akamaliza akasema, walikuwa kumtega Yesu, tumpe kodi Kaisari tusimpe? Yesu alisema nini?
Alisema mpeni kodi yake. Maana Yesu hawezi kupingana na Biblia na Torati. Mpeni kodi yake Kaisari. Mpeni kodi yake Kaisari. Kwa hiyo hata leo Yesu angetokea hapa, tungemuuliza Yesu, unasemaje kuhusu kodi na matozo? Angesema ya Samia mpeni Samia na ya Mungu mpeni Mungu. Si chuja, ndio Biblia. Angesema Yesu kwamba Yesu, Samia Suluhu Hassan hana tozo na kodi. Nakwambia kweli katika jina la Yesu aliye hai. Mwalimu angesema kwamba ya Samia mpeni Samia. Watu walikuwa ndio kwa Kaisari wakati ule. Inkuwa leo angesema nini? Angesema msitoe kodi kwa sababu Samia anatawala nchi. Angesema vile vile mwalimu. Na sisi ndio tunamwakilisha Yesu. Kanisa ndio linamwakilisha Yesu. Angesema Yesu leo, ya Samia mpeni Samia na ya Mungu mpeni Mungu. Akapiga Yesu msumari mzito kweli, akafunga hiyo hoja. Akaondoka mwalimu. Mpaka leo kodi ni halali. Na Mungu ndiye aliagiza kama watu walipi kodi, tungeni sheria kali. Kuna mambo Mungu alisema nimeacha utashi. Mnaamua nyinyi utashi wako. Kuna njia mbili, uzima na mauti. Akasema haya mtaamua nyinyi. Na utashi kama binadamu. Lakini kuna mambo Mungu alimwambia Musa waamuru yale ya msingi. Waamuru. Yale mambo ya msingi waamuru. Na wale ambao watakataa wataenda kujikinai. Unasikia bwana? Musa tunga sheria kali. Unajua watu wa Biblia hawajui. Unajua Biblia inahusu kuua. Ila unaua katika mazingira gani? Biblia inaruhusu kuua watu wa ovyo. Yesu ndio alisema anayeua kwa upanga msimkawizi, mumue kwa upanga, lakini utaratibu wa kumuua ufanyike. Mshtaki, mwende kule kwa baraza la wazee wa Torati, akikutwa na hatia mumuue ili wengine waogope. Usikia? Yesu anasema ukifanya mambo ndivyo sivyo, Yesu anasema heri usingelizaliwa wewe, ungevikwa jiwe shingoni ukatoswe baharini. Yesu anasema, Biblia inasema kama kuna baadhi ya watu kina Ahabu na wale wengine wamefanya uovu katika nchi, waadhibiwe ili wengine waogope. Kwa hiyo katika watu ambao wanakataa kulipa kodi na tozo, Biblia inasema waamuru. Sasa tusiongee kwa hivyo wasiseme hivyo serikali, wanasema upole utuliza machukizo yaliyo makubwa. Roho ya upole ndio sasa serikali iende itoe elimu. Roho ya upole. Sababu wengine hawalipi kodi kwa sababu kama wameandika matozo matozo, kumbe yote ni serikali. Andika tu neno moja, tozo. Ukiandika mengi watu wanaona. Mimi nasema ya Kaisari tumpe Kaisari. Ndio maana hoja zangu mimi nasema wachungaji na maaskofu, hakuna mchungaji hata mmoja atakayesema kwa sababu nimezungumza Biblia ambayo Wakristo wote tunaiamini. Mwenda kanisani, mcha Mungu hawezi kusema MZEE wa UPAKO umesema hapana. Na mimi unajua mara nyingi wa Tanzania kwa mitandao tumeacha wajinga ndio wanaongea. Wenye akili waongeagi, ndivyo walivyo Watanzania wengi. Wanaacha wajinga ndio waandike. Lakini wangeandika wote. Mimi ndio napata message. Mimi ndio naongea na wachungaji. Naongea na waumini wangu. Wanasema mzee Bambam, taitumikia nchi yetu. So tuna mapenzi na taifa letu. Kama wewe serikali kule sio wataiba hizo tozo, sio ufisadi, yuko CAG. Kuna ukaguzi wa serikali utakuja au mafisadi watakamatwa. Lakini lazima nchi yetu tuitumikie. Hatuwezi kuwavunja moyo wanaotuongoza kwa jambo linazungumzika. Hii jambo linazungumzika, tukae tuzungumze kama watu wazima wenye mapenzi ya nchi yetu, kama Wakristo, kama Watanzania wa dini zote. Tusiache taifa letu, anga hii ifunikwe na manunguniko. Tunakataa katika jina la Yesu aliye hai. Anga hii ya Tanzania ifunikwe na roho ya upendo, umoja, uungwana na mshikamano. Hii ni Tanzania ya Kambarage. Mwalimu alitufundisha kuzungumza. Kambarage alituachia kusema, alituachia mshikamano, na mshikamano na umoja umo katika Biblia. Yesu alisema yanayowaunganisha myaseme daima. Yesu anasema muwe na umoja. Yesu alisema. Kwa hiyo tusikubali anga letu la Tanzania ifunikwe na manunguniko yasiyo na sababu. Mungu atuepushie mbali na hiyo balaa. Kauli yangu ya mwisho nirudie tena. Nirudie tena. Tena nasema kwa moyo wangu wote. Atakayebadilisha maneno yangu kama najipendekeza, sijui najikomba komba, bwana we, mimi ni chief bwana. Mimi ni chief. Mimi sina huruka hiyo kujipendekeza kwa mtu. Kwanza kujipendekeza ni dhambi kibiblia. Mungu anasema katika maisha yako usijipendekeze kwa mtu yoyote. Kwa narudia maneno haya Kwa maslahi mapana ya nchi na kwa utukufu wa Mungu Baba. Nasema kauli ya Samia Suluhu Hassan wakati ameapa kuwa rais wa nchi yetu, alisema ni wakati wa kushikamana na kutembea pamoja. Na mimi nawaasa wa Tanzania tushikamane, tutembee pamoja kuijenga nchi yetu katika jina la Yesu. Amen.
Asante sana mzee wangu.
Naitwa Diana Wasili za Familia, unaangalia PTV Tanzania. Usiache kusubscribe na kuweka komenti zako hapo chini. Hala, nawapenda.